Nguo wapi saa hii?
Naenda huko hapo nimekuangalia pale haupo. Ulienda kununua pitu pungasese. Ah, wewe umezidi bwana.
Kama kawaida yangu nilienda kuchukua pitu ndugu wangu. Nilisema iniishia.
Kwani wewe si uzae ushakuwa mtu mzima? Kitu gani mipitu kila siku? Ah.
Mtu mzima ndevu za kijani bwana wewe. Hivi kuna siku nilikomba ushauri, nishakomba unishauri, eh?
Ah bwana.
Usinishauri, sitaki ushauri, sitaki kushauriwa.
Ah, wewe umezidi bwana.
Sijakuomba ushauri, kama mshauri kashauri kwa angaza.
Ah, wewe nao umezidi bwana, mtu azidi kuzeeka kuzaa utaki.
Ndio hivyo nataka kuibugia.
Ah.
Bwana ka. Mshauri shauri ka. Mchati.
Baby.
Weka karibu, jisikie uko nyumbani. Yaani hapa ushafika. Hapa ndo mtaani kwangu. Sawa eh? Na hiki ndo chumba changu cha biashara. Tunaingia ndani tunajifaragua njoo tu. Tunamalizana chap chap na nipa changu. Yaani mimi hamna mtu asiyejua biashara zangu hapa. Kwa hiyo wewe jisikie kama uko nyumbani. Apita tu, usiogope. Karibu. Baby. Baby. Ati una shombovu.
Ah, baby. Vitu fulani hivi.
Ongeza hela basi nikakuwa baba dauani.
Sasa hii half time, baadaye mida fulani hivi tuna rematch. Alafu itakuwa mechi fulani hivi yani.
Wewe naye acha ubaili. Basi poa baadaye.
Ah, ubaili gani?
Wewe naye ubaili.
Baadaye mida fulani hivi ya jioni jioni.
Baadaye shogile huyo.
Ah, poa.
Shogile wangu mwenyewe zai. Shoga yako nilikuwa nakutafuta kwa hamu na damu ndugu wangu. Ndugu wangu. Ndugu wangu hapa nina shida. Hivi hauna hata akiba ndani kwa pitu? Maana ndugu wangu nimetoka kutinduana kama unavyoona hapa mchati kaondoka na nishabananga. Toka kutinduana, hauna hata akiba ndani ya pitu.
Kwanza pitu ishakuwa wimbo wa taifa, maana ni pitu pitu pitu. Basi kachukua pharmacy wa mishio ndani kwako. Ah. Ah, sina mimi uchafu huo ndani kwangu.
Sasa sema huna sio unaweza kunisimanga, acha makasiriko dada. Pitu ni meza mimi wewe ndio ulete makasiriko. Ndio naimeza na nitaibugia kama karanga. Kama una ungesema sina. Mimi nimeishia tu bahati mbaya, nilikuwa na akiba, nilikuwa na maboksi, yo maboksi, yani maboksi na maboksi. Sasa ndivyo tu nimeishiwa. Ngoja nikachukua hela nileta kwenye chimbo langu kachukua, kwani kitu gani? Sio shida zangu.
Ah, bwana kafie mbele huko.
Potelea pote. Unajua mwenyewe kwani shilingi ngapi?
Sasa nimekuita hapa na jambo. Wewe umekuwa ni mtu wa kumeza pituu. Pituu kila siku, pituu na wewe. Eh? Hauhitaji hata furaha ya mtoto pia. Eh? Tushakaa tunaongea kila siku, kila siku, kila siku. Ni wewe na pituu. Au unafikiri maisha ya kudanga yataendelea mpaka milele? Eh? Hauhitaji familia? Wewe mwanamke gani? Mwanamke ni jini au ni kitu gani yani?
Basi kwa hiyo umeniita hapa ili uje kunisimanga kuhusu mimi kumeza pitu. Yaani nisikilize kwa taarifa yako. Kweli pitu nina meza na siwezi kuziacha. Yaani nitameza pitu mpaka ninukie pitu kwa taarifa yako. Yaani siwezi kuziacha. Kwa nini unafikiri kizazi cha kufanya interview? Mimi siwezi kuzaa bado, nishakwambia. Unachoniforce kitu gani? Na kudanga siwezi kuacha kudanga na kuacha kumeza pitu siwezi kuacha. Mimi nitameza mpaka ziniite jina. Habari ndio hiyo. Mimi sasa sitaki kuzaa. Yaani bado sana.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi nahitaji mtoto na nilikwambia nahitaji mtoto. Kama wewe ni mnywaji wa pituu na hutoacha kuendelea kunywa pituu, mimi siwezi kuendelea kuishi na mtu ambaye anakunywa pituu. Mimi nahitaji mtoto.
Sasa kwa hiyo umeniita bado kunisimanga kuhusu pitu. Ndio siwezi kuziacha kumeza pitu. Unataka nipauke saizi mimi nizae nianze kunuka maziwa saizi nianze kuita mama fulani, si mama nani, mtoto kama zangu saizi sitaki kunyonyesha mimi. We, kama umekasirika kasirika pote ya pote. Unaning'aniza kuzaa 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 na zaa wala zaa mfaidika kitu gani? Bwana wewe usinikaraishe. Shogile.
Wewe vipi? Mbona hivi?
Shoga yangu hali ishabadilika. Tumbo shoga yangu naumwa tumbo naalisha. Mzai naomba tutafute chopa cha karibu shoga yangu nikaalisha. Yaani hapa mambo yasharibika.
Pungasese acha mambo ya ajabu. Sasa mimi nikutafutia choo na wakati unaona hapa tuko barabarani. Twende bwana.
Shogile mimi nalisha, sikukwambia tu nimeenda hospitali juzi, nimeambiwa nina madhara, nimezidisha kunywa P2. Kwa hiyo yani saizi ndio hivyo nataabika na matatizo, naalisha hapa, tumbo linaniuma, kizunguzungu, kichwa, yani nimeshaathirika kwa sababu nimezidisha kunywa P2.
Nilivyokuwa nakwambia mipitu yako mebali ulivyokuwa unanichamba, si ulikuwa unarefusha mdomo wako huo. Sasa sikiza, mimi naondoka. Maana ungekuwa unajijua nauma ungeniambia toka kule safari yangu nikaenda mwenyewe.
Basi shogangu tafuta hata choma nikavishia vile viruturutu, nitadhirika vitu vitadondosha vitu hadharani hapa chini jamani.
Sasa mimi choo nakipata wapi pungasese maana nakusudi nakipata wapi choo? Eh. Yaani safari yenyewe kama hutaki kunisindikiza ungeniambia. Sasa tunafika babani najifanya naumwa na mwana tumbo, mimi nikusaidie vipi? Mimi naondoka zangu bwana.
Nisaidie nitafutie
Utajijua mwenyewe na mipitu yako ndio kitafuta hicho.
Shogile unaniacha kweli?
Ah, nenda huko.
We pamoja umeniacha sawa tu, haina shida, potelea pwete. Natafuta chaka hapa naenda kuvishusha viruturutu na siwezi kuacha kumeza vitu kama kawaida yangu. Nitazibugia kama karanga. Wewe tafuta chaka.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.